Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka siku ya leo nina jambo la msingi sana la kuweza kuliweka hapa mbele yenu ili muweze kuelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna Yahudi la Kizayuni ambalo bila shaka limepewa tenda la kueneza uzayuni na Uyahudi kwa kiwango kikubwa sana, bila haya, bila aibu, bila maarifa, bila ujuzi. Nimepata kulisikia Zayuni hilo likitamka na kusema ya kwamba kuna mahusiano gani kati ya bangili ya shaba na maradhi ya kuparalyze, kama jinsi mnavyolisikia Zayuni hili la Kiyahudi.
Kuna mahusiano gani kati ya bangili inayovaliwa mkononi na maradhi ya kuparalyze?
Mmesikia vizuri kabisa. Sasa wakati linauliza swali katika hali ya namna hii, kwa kawaida swali linapoulizwa inatakiwa ukae kimya ili yaje majibu, lakini cha ajabu limejitia taratibu za Kikristo, linajibu lenyewe na kisha baada ya kujibu linatoa na hukumu lenyewe katika mazingira kama haya. Zayuni la Kiyahudi hili ambalo limepewa tenda kueneza Uyahudi wake katika hali za namna hii. Sasa cha ajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuliumbua Zayuni hili la Kiyahudi kama jinsi ambavyo mnavyolisikia linasema, wakati maradhi ya kuparalyze hayaonekani na hayaonekani kwa sababu sio maradhi ya kitabii. Sasa hebu msikilizeni hapa jinsi anavyosema.
Ikiwa maradhi haya hayaonekani, ni maradhi hayaonekani, sio tabii, si ya kimaumbile.
Dhahir shair kabisa inaonyesha namna alivyo ilmu yake ndogo, namna alivyo hana anachokifahamu. Yani ameshindwa hata kujua kama maradhi ya kuparalyze yanaonekana tu kwa jicho la kawaida. Hivi ni kweli kabisa maradhi ya kuparalyze hayaonekani? Tunaona kama huyu ni mtu wa ajabu kabisa katika mazingira kama haya, na Allah anataka kudhihirisha upeo wake ulivyokuwa mdogo na uzayuni na uyahudi wake, ili Mwenyezi Mungu audhihirishe mbele za watu katika hali za namna hiyo. Hata mtoto mdogo ataona hapa tumepigwa, kwa maana maradhi ya kuparalyze hayaonekani. Hilo hapana, watu wanafahamu kabisa maradhi ya kuparalyze yanaonekana. Nini maana ya maradhi ya kuparalyze? Ndugu zangu, unapoyazungumza maradhi ya kuparalyze, maana yake ni mwili kupoteza hisia katika baadhi ya sehemu fulani za mwili, imma kushoto au kulia, katika hali za namna hiyo. Na hii inatokana na mifumo ya aina mbalimbali ya katika mwili wa mwanadamu inavyotengeneza, kwa maana kuharibu mifumo ya umeme na taka na mfano wa hayo, na kupoteza hisia katika sehemu fulani za viungo. Ndio mtu anakuwa hawezi zile jawarih zake kufanya kazi katika utaratibu unaofahamika. Kwa hiyo maradhi ya kuparalyze yanaonekana. Kwa hiyo wewe unaposema maradhi hayaonekani, muongo mkubwa wewe Zayuni la Kiyahudi katika hali za namna hiyo. Sasa swala la msingi ni moja. Akasema ya kwamba maradhi haya, ikiwa maradhi haya hayaonekani na sio tabii, kwa maana si ya kawaida, lazima dawa hiyo tuambiwe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama jinsi ambavyo mmevyolisikia hili Zayuni la Kiyahudi namna linavyosema.
Dawa hii ni lazima tuambiwe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukifunga bangili ya shaba mkononi itazuia maradhi ya kuparalyze au ya kiharusi.
Sasa mimi nikwambieni ndugu zangu, ili Zayuni la Kiyahudi limeshindwa kufahamu ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama hayo tayari amekwisha yasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema likulli da'in dawaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema una kila aina ya ugonjwa aina mbalimbali za dawa zake. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema bil ijmal, Kwa jumla, ambapo anahitaji sasa mtu mwenye maarifa na ujuzi aanze kupopotoa ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa Zayuni hili la Kiyahudi halina maarifa na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndio limekurupuka likahisi Mtume sallallahu alayhi wasallama hajafundisha dawa au matibabu katika hali za namna hii. Mtume ni fundi katika masala haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu hapa pia kuna kitu cha msingi, eti kama ukifunga bangili ya shaba katika mkono wako inaziwia maradhi ya kuparalyze. Wewe haya maneno kakwambia nani Zayuni wewe? Haya maneno ya kwamba mtu akiweka nani bangili katika mkono wake anaziwia maradhi ya kuparalyze, kakwambia nani maneno haya Zayuni wewe la Kiyahudi katika hali za namna hii? Acha kuwasingizia watu uongo katika haya ambayo unayosema katika mazingira kama haya. Cha ajabu zaidi, sikiliza maneno yake Zayuni hili.
Kama Mtume hakutuambia tuwaulize madaktari biologically, physically, hii bangili ya shaba inaweza kumfanya mtu asiparalyze kivipi?
Haya, kisha anakuja anasema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutueleza, hebu tuwaulize madaktari, je, hii bangili ya shaba, je, ina uwezo wa kuweza kumsaidia mtu mwenye maradhi ya kuparalyze? Tuwaulize madaktari kivipi? Sasa anapouliza hili swala kivipi, cha ajabu hajapewa majibu au kupata majibu kutoka kwa hao madaktari, kakurupuka anatoa hukumu. Zayuni la Kiyahudi hili katika hali za namna hii. Sasa mimi nataka nimpeleke shule alifu kwa ujiti kwa uchache kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukienda katika shirika ambalo linaitwa Boulder Sky, shirika hili ni shirika ambalo linashughulika na masala ya tib, ya tafiti pamoja na matibabu. Kuna takrir, kwa maana ipo ripoti ambayo shirika hili linalojishughulisha katika masala ya tafiti pamoja na tiba linalopatikana katika nchi ya India limeeleza kwa ufasaha katika hali ifuatayo. Moja, al-asawiru minan nuhas, kwa maana mtu anapovaa mapambo ya shaba, iwe atavaa bangili, iwe atavaa cheni, iwe atavaa mkufu, iwe atavaa hereni, iwe atakachovaa katika vile ambavyo atakavyovaa vinavyotokana na madini ya nuhas, kwa maana shaba, kwa mujibu wa Boulder Sky biidhnillah subhanahu wa ta'ala, watafiti na madaktari wanaoshughulika na masala za utafiti na matibabu wao wameeleza, wanasema yamtasu ljismu minha almaadin kazinki walhadidi wannuhas. Akasema ya kwamba mwili wa mwanadamu una tabia ya kunyonya maadini ya zinki na maadini ya chuma, lakini kadhalika na maadini ya shaba. Mwili wa mwanadamu una tabia ya kunyonya maadini hayo. Hawa ni Boulder Sky, wataalamu wa tafiti na masala ya tiba. Hawa ni madaktari wame specialist katika masala haya, wanaeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Sikiliza vizuri wewe Yahudi la Kizayuni katika hali ya namna hii, wewe pamoja na genge lako. Nasema fa innal mazija min al-araq, ule mchanganyiko wa jasho katika mahala palipokuwa na maadini haya ya shaba, inda irtidai al-asawir, pale ambapo mtu anapokuwa amevaa bangili ya shaba, yusaidu aljisma ala imtisasi almaadin, basi ule mchanganyiko wa jasho jasho lilotoka katika maeneo yale pamoja na ile bangili ya shaba vikichanganyika, basi hapa mwili una tabia ya kunyonya baadhi ya maadini ya zinki na baadhi ya maadini ya chuma na hata baadhi ya maadini ya shaba ambayo yapo katika mwili wa huyu mwanadamu. Tena idha kana shakhsu ladaihi naqsa laha, ikiwa huyu mwanadamu ana upungufu wa maadini haya, basi maadini ya zinki ya nuhas, kwa maana maadini ya shaba huwa yananyonywa na mwili kwa mujibu wa Wataalamu na madaktari katika shirika linaloitwa Boulder Sky ambalo maalum kabisa likitafiti katika masala ya madini ya shaba na afya ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hujui kitu, rudi darasani ukasomeshwe au ufundishwe, ueleweshwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kama hilo halitoshi, athbatat ba'd almasadir, baadhi ya masadir, kwa maana baadhi ya vyanzo maalum vinavyotafiti katika maadini na maradhi na tiba zake, vimeeleza anna asawira nuhas, ya kwamba mapambo au bangili ya shaba taamalu bishaklin afdalin min almukammilati alghidhaiya, hizi zina utendaji bora zaidi kuliko namna ambavyo ilivyo na utendaji bora, yani mifumo ya lishe. Kwa maana mukammilati alghidhaiya ni kile chakula unachokula baada ya kuwa tayari ushakula, unakaa kwa muda unakula matunda sasa na mfano wa hayo. Sasa imeonekana mtu akivaa ile bangili ya shaba ina nafasi nzuri sana ya kuleta manufaa makubwa kuliko mukammilati alghidhaiya. Kwa nini? Lianna ihtiwaaha ala almadini daqiqa, kwa sababu ndani yake madini haya yamehifadhi kiwango cha madini mepesi sana, madini ambayo takunu akthara failiya, ambayo yanakuwa na utendaji wa hali ya juu. Liannaha yumkinu an tadkhula mubasharata fi majra dam, kwa sababu yanaweza madini haya kuingia moja kwa moja katika njia za damu, kwa maana katika mishipa ya damu, min khilali al-araq, kupitia katika lile jasho jasho linalogusana na yale madini ya shaba katika hali ya namna hiyo. Watamuddu almafasil wal ansija bil maadin, hali itapelekea viungo vya mwanadamu na hasa joint za mwanadamu, wal ansija, na tishu katika mwili wa mwanadamu zitapata bil maadini, maadini haya, hivyo itamfanya mwanadamu kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Moja katika hatari na athari mbaya ambayo ikimpata mwanadamu akipungukiwa na maadini ya nuhas, ya shaba, yani atakuwa na athari na hatari ya kujihisi mwili unachoka sana, atakuwa na hatari ya kujihisi mwili unapoteza mwelekeo, lakini kadhalika na mapigo ya moyo nayo yatabadilika. Moja katika sababu ya mtu kupata maradhi ya shalal arriash, kwa maana kuparalyze, ni infijaru sharayin, ni kupasuka kwa mishipa inayopeleka damu katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, na hii inatokana na mabadiliko ya mapigo ya moyo kwa haraka katika hali za namna hii. Sasa basi, kwa kuwa ndani ya madini haya ya nuhas ya shaba yana nafasi nzuri ya kutengeneza mifumo ya umeme kuwa vizuri katika mwili wa mwanadamu, hii ina nafasi ya kumnasua na kumnusuru mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutokana na maradhi ya kuparalyze kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usikurupuke kurupuke katika mambo ambayo huyajui. Kaa kimya Zayuni wewe, usikurupukie mambo ambayo usiyajua. Wewe unaropoka sana, unakurupuka mno. Hii ni hatari sana kwako. Na mimi nikwambie wewe pamoja na genge lako Yahudi la Kizayuni, wewe pamoja na mazayuni wenzako mliopewa tenda kuja kuharibu Uislamu, bila shaka nikwambie mimi unayoniona, mimi sio Dr. Sule wala mimi sio Sheikh Mziwanda kabisa. Yani wao kukalia kimya, wana hekima zao wanazijua wao kukalia kimya, wewe Zayuni wewe. Lakini mimi binafsi ni paramia, alafu utaona sasa ndio watu watakujua kabisa wewe mweupe huna lolote unalojua katika mazingira. Njoo tu alafu nitakuonyesha kazi. Maana nimeona pia katika baadhi ya mambo unamzungumza Abu Hamid Muhammadul Ghazal, yani unamtukana Muhammadul Ghazal. Wewe Zayuni, wewe Yahudi mkubwa, wewe unaweza kumtukana Imamul Ghazali wewe? Ufanani hata na kikanyagio cha kiatu chake. Imamul Ghazali anaweza kuwa mshirikina, Imamul Ghazali anaweza kuwa mchawi, Imamul Ghazali anaweza kuwa mwanga. Subhanallah, yani kuna watu lazima tuwaamshe kutokana na uzayuni na uyahudi huu ambao unakuja kupandikizwa katika hali ya namna hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajueni sana nyinyi mazayuni ya kwamba nyinyi ni watu hatari sana hapa duniani. Mwenyezi Mungu akasema katika hali ifuatayo. Allah anasema katika suratu An-Nahl aya 116, Allah anasema wala taqulu lima tasifu alsinatikumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wala msije mkasema lima tasifu alsinatukum, katika yale ambayo yanayosifiwa na ndimi zenu, kama ndimi za Yahudi hili, Zayuni hili la Kiyahudi, yani ulimi wake unasema katika yale ambayo yanasifiwa na ndimi, na ulimi wake alkadhiba, kwa sababu ya kuwazushia watu uongo. Linazusha uongo Yahudi hili ni hatari, sijawahi kuona katika hali za namna hiyo. Tena linazusha uongo kwa kusema nini? Hadha halalun wa hadha haramun, yani lenyewe tayari limeshakuwa lenyewe ndio limungu sasa, linatoa hukumu hii halali, hii haramu. We ni nani alokuambia mtu anapovaa ile asawir anayovaa katika sehemu ya mkono wake ile bangili kwamba imekuwa ni haramu? Umepata wapi? Aya gani imesema atakayevaa bangili ni haramu? Ni hadithi gani imesema atakayevaa bangili ya shaba ni haramu? Leta hayo maneno. Mwenyezi Mungu anasema watu wa namna hii mara nyingi wanakuwa ni waongo, ndimi zao zinasifika kwa uongo, kwa kuambia watu hadha halalun wa hadha haramun, kwamba hii ni halali, hii ni haramu. Anachotaka yeye halali, alichoikataa yeye haramu. Mwenyezi Mungu anasema wafahamuni na mwatambue Mayahudi wa Kizayuni hawa wanaowaambia watu katika hali ya namna hiyo. Wanafanya hayo kwa malengo gani? Mwenyezi Mungu anasema litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili waweze kumzushia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah hajayasema hayo unayoyasema wewe Zayuni la Kiyahudi, wewe unamzushia Mwenyezi Mungu uongo. Allah anasema innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika wale ambao wanaomzushia uongo Allah subhanahu wa ta'ala, la yuflihun, hayo ni majitu ya motoni, hayatafaulu hapa duniani na wala akhera, hayatafaulu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Zayuni la Kiyahudi wewe, Zayuni la Kiyahudi wewe, kuwa katika hali ambayo ilikuwa bora. Unaposema ya kwamba labda mtu akivaa hiyo bangi ushirikina, wewe umetoa wapi hukumu hiyo? Umetoa wapi hukumu hiyo? Hawa ndo wale ambao Mwenyezi Mungu anasema ni maongo haya yanayosema hii ni halali, hii ni haramu. Na ikiwa kama utasema ni ushirikina, basi mshirikina wa kwanza atakuwa Ibn Taymiyyah. Nenda katika kitabu Aljamiu Lisirati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ukurasa namba 202. Utatazama katika mambo ya tabaruku ambao walikuwa wakifanya wanafunzi wa Ibn Taymiyyah wakati wa mazishi alipokuwa akizikwa Ibn Taymiyyah. Ilifikia mahala wakasema wanafunzi wake, wanatoa historia yake, wanasema waktasama jamaatu baqiyata sidri alladhi ghusila bihi. Kama ni ushirikina, sasa huu ndio babu kubwa wa ushirikina. Na wale wanafunzi katika yale zile sidri ambazo walizomuoshea Ibn Taymiyyah, watu wakaanza kugawana gawana, wanagawana wapeleke wapi tena? Wakagawana na maji ambayo waliomuoshea Ibn Taymiyyah, wanagawana wapeleke wapi kama sio ushirikina huo? Ikiwa huu ni ushirikina, basi huu ni ushirikina mkubwa zaidi katika hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika waqila inna taqiyata allati kanat ala ra'sihi dufia fiha 500 dirham. Lakini kadhalika panasemekana ile taqiya iliyokuwa katika sehemu ya kichwa chake nayo kadhalika iliuzwa kwa fedha nyingi sana, watu wakitarajia kupata baraka kutoka kwa sababu tu ya hicho hiyo taqiya ilikuwa ni ya Ibn Taymiyyah katika hali za namna hiyo. So ushirikina huo, kama ushirikina ni huu wa mtu kuvaa bangili, huu nao inakuwaje? Kama hilo halitoshi, kadhalika vile vile waqila innal khayta, hakika ya uzi alladhi fihi zabaq, uzi ambao ulikuwa na madini ya zebaki, alladhi fi unuqihi, ambaye alikuwa anavaa Ibn Taymiyyah katika shingo lake, liajili alqamli, kwa ajili ya kuziwia chawa. Sasa hapa kwanza kuna jambo la kujiuliza, chawa wako kichwani, yeye anavaa cheni shingoni, hii inakuwaje katika hali za namna hii? Haya ni maadini ya zebaki ambayo alikuwa akivaa Ibn Taymiyyah, dufia fihi 150 dirhama. Kadhalika watu walianunua madini hayo kwa dirhamu 500 katika hali za namna hii. Sasa hapa kuna jambo la msingi sana. Tunaona leo anapatikana Zayuni hili la Kiyahudi linasema mtu akivaa bangili ya shaba Kwa ajili ya kumsaidia kutokana na mifumo ya umeme na mifumo ya taka energy pamoja na mfano wa hayo, kwa ajili ya kusaidia mwili wa mwanadamu. Linapatikana Zayuni, linasema huo ni ushirikina.
Kuna mahusiano gani kati ya bangili inayovaliwa mkononi na maradhi ya kuparalyze?
Kama ni ushirikina, basi je, na huu uzi wenye madini ya zebaki alikuwa akiuvaa shingoni Ibn Taymiyyah, huu nao nini? Huu si ndio ushirikina zaidi? Sasa kwanza cheni, pili zebaki, tatu kuziwia chawa. Mungu alikuwa anashindwa kuziwia chawa? Kwa nini asingesema tutawakaltu ala Allahi, nimetawakal kwa Mwenyezi Mungu aniondolee chawa? Sasa uzi wa zebaki ulikuwa wa kazi gani? Jamani, ndugu zangu Waislamu, amkeni. Hili ni genge maalum limetengenezwa na Mayahudi ili kuja kuharibu na kuvuruga Uislamu. Leo Uislamu kiwe ni kidude kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu ukisema au kidogo tu utakuwa umetoka katika chaki. Yani Uislamu sasa hivi umekuwa ni kidude ambacho kina uwanja mdogo sana. Ukirudi nyuma kidogo tu umetoka kwenye chaki, ukienda mbele kidogo tu umetoka kwenye chaki. Ndio Uislamu utakuwa hivyo kweli? Hawa Mayahudi vipi hawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Narudia tena, mimi sio Dr. Sule wala mimi sio Shekhe Mziwanda. Yaani sasa ndio taa zinawaka sasa, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wenye akili sawa sawa washafahamu kabisa ya kwamba mtu akivaa bangili ya shaba katika mkono wake, hakuna hata mtu mmoja anaitakidi kwamba huyu ndio Mungu nimemweka hapa katika mkono wangu. Hayupo mtu wa namna hiyo, wala itokei. Watu wanavaa kwa aghradhi zao, watu wanajua miili yao ina madhara gani, na je maadini haya na nini na nini kilichowekwa na Allah kwa ajili ya msaada wao wanadamu. Watu wanajua. Kama hujui wewe, ni wewe ndio hujui na genge lako la Kiyahudi hili ambalo mmetengenezwa kwa ajili ya kuja kuharibu Uislamu katika hali za namna hiyo. Inshallah biidhnillah, coming soon. Salamu alaikum.